Matunda machanga, leo nikuelekeze namna ya uleaji wa matunda machanga. Matunda machanga mara nyingi kutoka kwenye hatua ya kutoka kwenye ua kwenda kwenye matunda machanga, mara nyingi ndipo mahala ambapo huwa panasumbua sana, kwa sababu yakishakuwa matunda machanga kutoka tu kwenye maua, ile hatua ya maua, ni rahisi sana wadudu wadogo wadogo hata wakubwa kuyazuru, kwa sababu akiweza kulifyonza tu lile tunda changa, basi haliwezi kukaa tena, lazima itadondoka. Sasa hapa ni muhimu sana kwenye kulea matunda machanga kutoka tu baada ya kutoka tu kwenye maua matunda machanga, matumizi ya dawa za wadudu kwa ajili ya kuyakinga ni muhimu sana, kwa sababu ukiweza kuyakinga utapunguza udondokaji usiokuwa na lazima. Lakini zipo tahadhari matumizi ya madawa kwenye parachichi, matumizi ya dawa za kuua wadudu zipo tahadhari. Si kila dawa inafaa kwenye matumizi ya parachichi. Hakikisha dawa unayochukua imeandikwa inafaa kwenye matumizi ya parachichi, usichukue mradi dawa tu. Na vile vile ipo mipaka kwenye matumizi kwenye parachichi, kwa sababu masoko yetu mengi hayahitaji hizi kemikali hizi ambazo sumu ambazo zinapigwa kwa ajili ya kuua wadudu. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukaangalia. Kwa mfano, tunapokuja kwenye matunda tunasema haya matunda haya tunasema mwisho wa kutumia au mwisho wa kutumia dawa za wadudu kwenye parachichi ni miezi 6 baada ya ua. Ninamaanisha toka kwenye hatua ya maua matunda machanga mpaka miezi 6 ndio mwisho, kwa sababu ukitumia baada ya hapo hizi sumu mara nyingi zinaweza zikaonekana zikaharibu soko letu la parachichi. Kwa hiyo tunatumia dawa za wadudu lakini kwa umakini sana. Endelea kufuatilia shule ya parachichi, usikose kusubscribe. Asanteni sana.